Bado hujachelewa kusikiliza somo hili kwamba likizo si mapumziko tu bali ni maandalizi pia ya maisha. Sasa inakuwa vipi kwamba likizo si mapumziko tu bali ni maandalizi ya maisha? Nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, then utaelewa maana yake nini. Naanza na swali moja tu. Je, hii likizo utamaliza ukiwa yule yule au ukiwa version bora zaidi yako? Yanamaanisha katika kipindi hiki cha likizo ambacho umepatiwa utakimaliza ukiwa ni mtu yule yule kama ulivyotoka chuoni au ni mtu mwingine tofauti ulivyotoka chuoni. Sasa wamesema ni mtu yule au mtu mwingine, maana yake inaweza ikawa kwenye njia mbili, mtu amebadilika kuwa positive au kuwa negative. Nifuatilie moja kwa moja. Sema kwamba wanafunzi wengi wanapoingia likizo wanawaza kitu kimoja tu, kupumzika. Yaani inapotokea swala la likizo, mwanafunzi kapata likizo, yeye anaenda nyumbani, anajua moja kwa moja anaenda kupumzika. Hata kama aende nyumbani, anaenda somewhere, anajua anaenda kupumzika. Lakini mwingine pia anaweza akawaza ni kulala sana, kuscroll simu, starehe, na hakuna ubaya kupumzika. Sasa unakuta mtu anapata likizo, lakini akiwaza ni kati ya hayo mambo niliyotaja kwamba anawaza either ni kupumzika, kwamba kukaa tu, kuamka asubuhi, akishaamka asubuhi aingie kwenye simu ascroll. Baada hapo mwingine anasema nitaangalia sana movie wakati wa likizo, nitaangalia movie sana kwa sababu nilikosa muda wa kuangalia movie. Lakini ukweli ni kwamba unapopata likizo kuna mambo ya kufanya ambayo yanaweza kuwa na positive na manufaa mbeleni kwa ambayo umeyafanya wakati wa likizo. Na tunasema kwamba utakapofanya hayo mambo wakati ukiwa likizo utakuwa tofauti, na mabadiliko hayo ya kuonyesha kwamba uko tofauti yanaweza kuonekana baada ya mwezi mmoja ukishafika chuoni, au baada ya mwaka mmoja, au baada ya kuhitimu, ndio unaanza kuona mabadiliko yale, ukasema ah, kumbe nilichokifanyia kazi wakati wa likizo sasa naona matunda yake. Anasema kwamba wakati wewe unapumzika sana, kuna mtu anajitengeneza kuwa bora kuliko wewe, na tofauti yenu haitaanza kuonekana leo. Hili swala tuliona wakati tunasoma, nilipokuwa advance, nasoma advance na O level, tulikuwa tukienda likizo, kuna watu wenyewe walikuwa wanaenda kwenye tuition, wanasoma sana tuition, wanasoma sana mada ambazo tutakuja kusoma mbeleni. Na tulikuwa tukienda shule kulikuwa kuna tofauti, yani the way tulivyokuwa wengine na walivyokuwa wao tulikuwa ni tofauti sana. Tulikuwa tunatofautishwa nini? Na muda waliotumia wao wakati wa likizo, walitumia vipi muda na sisi tulitumia vipi muda. Wengine tulikuwa tunatumia muda kwa kukaa, lakini wao walikwenda kupambana kusoma. Na hata matokeo yalikuwa yanakuja tofauti, kwa matokeo yanakuwa tofauti, tofautishwa kwenye yale matokeo. Unakuta imepiga hatua ndefu sana kuliko sisi kwenye upande wa alama walizopata katika matokeo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati wa likizo walienda wakajiandaa zaidi kwamba napoenda kufungua nikafanye kitu fulani kikubwa zaidi. Kwa hiyo mwalimu akiingia kufundisha wao wameshakava vile vitu. Lakini kuna wengine kwa wanatumia muda wa kucheza. Sasa katika elimu ya chuo kikuu mtu anaweza akasema ni vigumu kutambua kwamba ni topic gani ambayo anatakiwa asome au notes anakuwa hana, kwa sababu katika mfumo huku lecturer anakuja notes zake anakupatia, unaweza ukasoma hiki akaja akatoa hiki. Kwa sasa kuna baadhi ya mambo ambayo unaweza ukafanya wakati wa likizo na yakakuja kusaidia mbeleni. Jambo la kwanza ambalo atakuwa kujifunza, tutasema ajifunze skill mpya. Wakati wa likizo pale ni wakati ambao wewe sasa ambaye upo nyumbani mwanachuo unatakiwa ujifunze skill mpya, yaani uwe na ujuzi mwingine mpya kichwani. Kwa mfano hapa mtu anaweza akajifunza, wewe unasoma mambo ya mitandao IT, upo kwenye college ambayo inafundisha mitandao. Kwa hapo unaweza ukajifunza kwa mitandao, kuna most things ambazo vitu vingi sana ambavyo unaweza ukajifunza practically, ukajifunza coding, mambo ya kodi. Kwa mwingine akajifunza hata kupiga window tu, hiyo tayari ni skills ambayo unakuwa umeongeza katika wakati huo. Ukajifunza kuflash, labda kuflash PC, kuflash simu, hizo zote ni careers kwenye mitandao. Ukajifunza mambo mbalimbali hacking, unaona, ukajifunza networking. Hivyo ni vitu ambavyo na teknolojia sasa hivi imekuwa, unaweza ukajifunza mtandaoni, ukaingia ukajifunza kwenye tutorials mbalimbali YouTube, ukajifunza vitu kama hivyo, skills kama hizo, ili unapokuja kufungua sasa, unapoenda unakuwa na kitu fulani, ujuzi fulani kichwani, kwamba ambacho sasa unasema likizo jifunza kitu hiki. Basi kwenye ujuzi mpya hapa kuna wengine pia wanaenda mpaka mbali zaidi. Aenda mwingine utakuta anaenda VETA. Kuna VETA ambazo wakati zinakuwa zinapatikana zinakuwa on, anaenda katika wakati wa kujifunza VETA, anajifunza kitu fulani ambacho ni kwa wiki 2 mpaka wiki 3. Mwingine ajifunza nje ya kusoma, sasa ataenda kujifunza mapambo, namna ya kupamba, anapamba vipi katika kumbi mbalimbali, kwa sababu hizo ni fursa ambazo zinapatikana muda wote, zinapatikana Muda wote unaweza kuwa unasoma unafanya zile fursa. Mwingine ataenda kujifunza ususi ndani ya wiki 2 wiki 3 unakuta ameshajifunza namna ya kusuka, kufanya hivi, kufanya hivi. Mwingine ataenda kujifunza kutengeneza keki, anapofika chuoni inakuwa ni fursa kwake tayari, anaweza akaandika matangazo akatangaza labda anatengeneza keki moja, lakini ujuzi ambao kajifunza kwenye likizo. Kwa hiyo usiache likizo ikapotea hivi hivi. Lakini pia kitu kingine ambacho unaweza ukafanya katika likizo, utasema tafuta hata kipato kidogo. Wakati wa likizo kwa wewe mwanachuo sasa, unaweza pia kitu kingine ambacho unaweza ukafanya au vyote ukafanya, kingine unasema ni utafute hata chanzo kidogo cha mapato. Unaona? Katika wakati huu unaweza kuwa umetoka chuoni ukaenda kujitolea hata katika shule. Kuna shule ambazo zinafundisha tunasema zina tuition centers, kwa sababu na wakati wa likizo hata wenzetu pia tena kwa wamefunga. Kwa hiyo kuna tuition centers ambazo ukaomba pale ukaenda ukaanza kufundisha wanafunzi. Inalipa sana hii, nimefanya pia wakati fulani nilipomaliza masomo yangu kabla ya kuingia advance kufundisha pia pale. Kwa hiyo unaweza ukajifunza ukaingia pale ukaomba kufundisha. Unaona, unafundisha tuition centers, inalipa katika somo fulani, inaweza ikawa ni hesabu, inaweza ikawa ni physics, inaweza ikawa ni chemistry na masomo mengine. Kwa hiyo hii itakusaidia kupata kipato kidogo angalau unapofungua. Ukiingia hata na shilingi 50,000 ambayo umepata ndani ya wiki 3, ni pesa kubwa sana. Utakuwa tofauti na yule ambaye alienda nyumbani na kufanya chochote na amekuja akiwa hana hata 100, akisubiria tu boom ifike. Lakini pia kwenye kutafuta hata kiasi kidogo cha mapato, njia ni nyingi sana za kupata pesa hiyo. Unaweza ukajitolea katika shughuli nyingine, kwa mfano ujenzi. Ukaenda ukasaidia ujenzi pale, kubeba zege sio dhambi. Ukabeba zege ukapata shilingi ngapi kwa siku? 10,000. Piga hesabu kwa wiki 3 utakuwa na shilingi ngapi? Nenda viwandani, kuna kazi ya kufanya viwandani, unaona, kafanye pale. Kama una kampuni ya kujishikiza kwa muda huu kwa wenzangu na mimi, nenda kajishikize, kaombe pale kidogo upige. Hauna mtu ambaye yupo juu kule kwa nafasi za juu, au hauna mtu wa kutafutia connection, nenda basi wewe mwenyewe katafuta hata kwenye kampuni bana, najua na ujuzi mmoja kwa nyinyi ambao ni continuous. Sasa nimeshapata vitu vingi, naweza kufanya moja mbili tatu, nenda fanya kama upo field, hii itakusaidia sana. Lakini pia kitu kingine tunasema, wakati wa likizo tumia pia kwa kusoma vitabu vya kujijenga. Namaanisha vitabu ambavyo vina maarifa. Inaweza kuwa ni vitabu vya uchumi, vitabu vya ndoa, kwa sababu mnaelekea kwenye ndoa pia. Baada ya hapo level mnaelekea ni kwenda kwenye maisha. Kwa hiyo unaweza ukasoma vitabu hata vya kujijenga kiimani, kwenye ndoa, kwenye uchumi, kujua uchumi uko vipi na fanyeje kuwa na kitu fulani moja mbili tatu, kuongeza maarifa. Hivyo tunasema hiki ni chakula cha ubongo. Watu wanasema kwamba katika maisha kuna seasons mbalimbali, na katika huu wakati wa likizo ni wakati mzuri ambao tunasema unaweza kuwa ni wakati wa kupanda. Na nataka nikwambie kitu kimoja cha kweli kabisa, usilalamike kwa maisha magumu kesho kama leo hukutumia muda wako vizuri. Hii likizo inaweza kubadilisha maisha yako, lakini tu kama utaichukulia kwa uzito. Kwa hiyo wakati wa likizo pia ni wakati ambao unaweza ukadetermine future yako. Unaona kwamba unapopata likizo unaenda kufanya vitu gani. Weka huu wakati kwa mambo tuliyasema. Weka nani vizuri kwa kutafuta hivyo chanzo cha mapato, kusoma vitabu na mambo mengine. Lakini pia tunasema kwamba future yako inaumbwa na unachokifanya kimya kimya leo, na naacha na kuacha kwa maneno haya. Hii likizo inaweza kuwa mwanzo wa mafanikio yako au sababu ya kujilaumu kwako baadaye. Hiyo ndio statement ya mwisho ambayo namalizia katika kipindi, kwamba katika likizo hii unapoitumia vizuri, au hata likizo zitakazofuata huenda ilikuwa imechelewa, inaweza zikawa ni sababu za wewe baadaye kuendelea katika jambo fulani au kutokuendelea katika jambo fulani kutokana na sasa mtazamo ambao utaujenga. Kwa hiyo niwaalike moja kwa moja basi wanachuo ambao mpo likizo na mnaelekea kufungua, unapokuja katika likizo njoo ukiwa tofauti, hata kidiscipline. Kama ulikuwa na discipline unaona haijakaa vizuri, tengeza jishape vizuri discipline yako. Katika mavazi, kama ulikuwa unaona katika mavazi unakosea, basi jishape vizuri. Kama ni ushirikiano, njoo muongeze ushirikiano vizuri, na moja kwa moja utafanya vyote katika maisha yako. Nashukuru sana mliotazama video hii. Usisahau kulike, comment na kushare video hii. Asanteni sana.